Hawezi kuwatambua. Sikiliza, Pentekoste maana yake ni maisha halisi ya kiroho. Sasa kuna watu ambao maisha yao ni makavu, wao si wa Pentekoste, wanaishi tu wamejichangamanisha kati ya Pentekoste, na hawa watu hawawezi kujua thamani ya Pentekoste. Hawa watu hawawezi kujua furaha ya kuingia katika Upentekoste. Sikiliza, madhehebu mengine yote yanaweza yakafundisha habari za Roho Mtakatifu, yanaweza yakazungumza habari za Upentekoste, lakini yanaishia tu kwenye maelezo, na hayo maelezo yanajulikana, yanaweza yakafanana tu na vile ambavyo najua mbili mara mbili ni nne, lakini hawawezi kuishi maisha ya Kipentekoste halisi. Na hapo kwenye Upentekoste ndipo kuna ushindi, hapo ndipo kuna mafanikio, hapo ndipo kuna furaha, hapo ndipo kuna maisha ya amani katika maisha ya mtu. Haleluya, haleluya. Kuna watu hata tukiwepo kanisani wanakaa wamejikunyata, wana mawazo mengi, hawajui kwa nini wapo kanisani. Hata wakiwepo mbele za Bwana wanakaa na mawazo, wamekauka, hawana furaha kwenye mioyo yao kwa sababu tu hawataki kujiunganisha na Bwana. Sikiliza, kujiunganisha na Bwana ni kuingia kwenye Upentekoste. Kama mtu hajaingia kwenye Upentekoste hawezi kuwa na furaha ya kweli, maana duniani kuna shida na taabu nyingi, maelezo tunayosikia ni mengi, mambo magumu tunayapata, hayo yanaondoa furaha katika maisha yetu. Hatuwezi kuendelea na furaha. Hata tukiimba tunaimba kwa muda, tunaweza tukachangamka kwa muda, mtu akituchangamsha, lakini baada ya hapo tunakwenda na huzuni yetu inatukalia. Sikiliza, mahali palipo na huzuni, hapo yuko shetani.